Kwangu mimi namuona ni bonge la striker ambaye anaishi eneo lile la 18. Hahangaiki, maana mastriker huwa wanatofautiana. Mtu kama Prince Dube ni mhangaikaji, anatoka kushoto anatoka kulia. Lakini mtu huyu Andy Boyeli anasimama, na hata ukiangalia impact yake kwa hiki kipindi cha pili ilikuwa ni kubwa sana, na hata kuwafanya hawa jamaa wasimove kwenda kuwataki Yanga, kwa sababu walikuwa wanajua hili striker lina njaa, linaweza kukuadhibu wakati wowote. Kwa hiyo haya ni maoni yangu kwa hili jamaa Andy Boyeli ni mbonge la striker ambaye anajua kuishi kwenye maeneo na anazitumia nafasi ambazo anazipata, na mtu ambaye tayari inaonekana kuna partnership ambayo ametengeneza toka kwenye mechi ya kwanza la Rayon Sports. Nimemwona Andy Boyeli wana mahusiano mazuri sana kwenye eneo la mwisho kati ya yeye na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mimi naamini hawa wakitengeneza partnership, hata ukiangalia goli ambalo walifunga Pacome ni ukaribu na ushirikiano mzuri kati ya Boyeli na Pacome. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu natamani kocha wa Yanga kama atakuwa anamshauri wake ambaye anaweza kuyatengeneza maneno yangu ya Kiswahili kuyageuza Kifaransa, Kiingereza, anisikie kwamba ili watengeneze partnership ya ushambuliaji, ajaribu kutengeneza umoja kati ya Pacome Zouzoua pamoja na Andy Boyeli. Kwangu mimi namuona ni bonge la striker ambaye anaishi eneo lile la 18. Hahangaiki, maana mastriker huwa wanatofautiana. Mtu kama Prince Dube ni mhangaikaji, anatoka kushoto anatoka kulia. Lakini mtu huyu Andy Boyeli anasimama, na hata ukiangalia impact yake kwa hiki kipindi cha pili ilikuwa ni kubwa sana, na hata kuwafanya hawa jamaa wasimove kwenda kuwataki Yanga, kwa sababu walikuwa wanajua hili striker lina njaa, linaweza kukuadhibu wakati wowote. Kwa hiyo haya ni maoni yangu kwa hili jamaa Andy Boyeli ni mbonge la striker ambaye anajua kuishi kwenye maeneo na anazitumia nafasi ambazo anazipata, na mtu ambaye tayari inaonekana kuna partnership ambayo ametengeneza toka kwenye mechi ya kwanza la Rayon Sports. Nimemwona Andy Boyeli wana mahusiano mazuri sana kwenye eneo la mwisho kati ya yeye na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mimi naamini hawa wakitengeneza partnership, hata ukiangalia goli ambalo walifunga Pacome ni ukaribu na ushirikiano mzuri kati ya Boyeli na Pacome. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu natamani kocha wa Yanga kama atakuwa anamshauri wake ambaye anaweza kuyatengeneza maneno yangu ya Kiswahili kuyageuza Kifaransa, Kiingereza, anisikie kwamba ili watengeneze partnership ya ushambuliaji, ajaribu kutengeneza umoja kati ya Pacome Zouzoua pamoja na Andy Boyeli. Kwangu mimi namuona ni bonge la striker ambaye anaishi eneo lile la 18. Hahangaiki, maana mastriker huwa wanatofautiana. Mtu kama Prince Dube ni mhangaikaji, anatoka kushoto anatoka kulia. Lakini mtu huyu Andy Boyeli anasimama, na hata ukiangalia impact yake kwa hiki kipindi cha pili ilikuwa ni kubwa sana, na hata kuwafanya hawa jamaa wasimove kwenda kuwataki Yanga, kwa sababu walikuwa wanajua hili striker lina njaa, linaweza kukuadhibu wakati wowote. Kwa hiyo haya ni maoni yangu kwa hili jamaa Andy Boyeli ni mbonge la striker ambaye anajua kuishi kwenye maeneo na anazitumia nafasi ambazo anazipata, na mtu ambaye tayari inaonekana kuna partnership ambayo ametengeneza toka kwenye mechi ya kwanza la Rayon Sports. Nimemwona Andy Boyeli wana mahusiano mazuri sana kwenye eneo la mwisho kati ya yeye na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mimi naamini hawa wakitengeneza partnership, hata ukiangalia goli ambalo walifunga Pacome ni ukaribu na ushirikiano mzuri kati ya Boyeli na Pacome. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu natamani kocha wa Yanga kama atakuwa anamshauri wake ambaye anaweza kuyatengeneza maneno yangu ya Kiswahili kuyageuza Kifaransa, Kiingereza, anisikie kwamba ili watengeneze partnership ya ushambuliaji, ajaribu kutengeneza umoja kati ya Pacome Zouzoua pamoja na Andy Boyeli.